Usifanye mchezo. Anasema kila mwenye kiu na aje kwangu anywe. Yeyote atakayekunywa maji nitakayompa mimi, chemichemi za uzima sitabubujika kwa huyo mtu. Ukitaka kuokoka okoka, usipotaka toka. Hii ndio injili ya lala salama. Biblia inasema mchafu na azidi kuchafuka, mtakatifu na azidi kujitakasa, maana siku zimekwisha. Kipindi cha lala salama cha one mistake one go. Tusipolisimamia kanisa, mchungaji, kwa taarifa yako, wakati tunawapeleka chooni, hawa watu wanatakiwa waonywe, wakemewe. Wewe unaona tu kila kitoto cha shanga, kila kitoto na kuna mama mmoja nilimuuliza nikasema mtoto wangapi huyo? Akasema watano. Nikasema ehe, saizi huyu ni wa babake ni yupi? Akaanza kucheka. Nikasema mimi nakujua. Pakuti ulibofu jowe bajete. Popoza bara jokufete. Popoza bara jokufete. Kizazi kilichozekea, kizazi kilicho kibaya. Saizi watu wanafunga harusi wao wagonje senge tayari. Alafu mko tukumanya msumike mkabwe nako. Kwa sababu mimi ninachojua sisi ndio makondakta, dereva ni Yesu. Na kondakta ni mbaya kuliko dereva. Dereva anamsikiliza kondakta. Ndio maana Yesu akasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Maana yake Yesu anamwamini kondakta. Wewe ni shahidi. Kondakta akisema endesha gari, dereva anaendesha. Anasema kuna watu wamesimamisha, anasema endesha. Na ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki. Ninga maraja wombaga wombaga ulinao malenga matatu ongera. Ni wewe unielewi. Unao wangapi? Watatu. Ongeza. Biblia inaongea vizuri kwa Isaya sura ya 4. Inasema na siku za mwisho wanawake 7 watamng'ang'ania mwanaume mmoja, wakisema tutakula vya kwetu, tutakuvalisha, tutakutunza. Uwe itoza lishaga kwenda mago ya watu, wewe zalisha. Kulia yetu, kuona kubitu. Yaani siku za mwisho ni siku za lala salama. Ni siku watu wafanye wanavyotaka. Mtakatifu endelee kujitakasa. Mtakatifu mwenye kuhubiri endelea kuhubiri, mwenye kushuhudia endelea kushuhudia. Uliye sana wanaume watatu watoto wanne endelea kuzaa. Zaa. Unajua je, mnabembelezwa makanisani ndio maana mnaendelea kuharibika. Mimi nasema zaa. Zaa. Ukiathirika utapewa vidonge vya ukimwi, utaongezea siku tena. Zaa. Unapomkataza mtu ndipo anapokwenda. Wewe msindikize, nenda. Atashituka. Kizazi kibaya na cha umalaya. Nije nikuone kwenye ukumbi nitakung'ata shingo. Ikiwezekana toka kanisani. Nenda kamtumikie shetani huko. Hatuwezi kuendeshwa na wana wa dunia. Eti tutamuona yeye si ana watoto wa kike. Wakati ninao. Nyie hamkuwepo kwenye harusi yangu. Unasikia mtumishi? Mimi kwenye harusi yangu, kwenye send off nilivaa t-shirt, kwenye harusi nilivaa shati hivi hivi unavyoniona.
Nilishuhudia baba, tulikuwepo.
Kuna mama mmoja hapo anasema nilishuhudia, nilikuwepo. Hizi ni kelele tu. Kwenye harusi yako tutaonekana tena, mvua ilinyesha, watu walikanyagana, tukamwangalie Godi. Hawa ni vitisho tu hawa. Ukiwalia sura ngumu hawa mbona wanakuja tu. Ni kelele tu. Tutaona kiviwa. Yeye tutaona kiviwa. Ni kiviwa usipoonekana hatutazika. Ukisimama na Yesu, Yesu peke yake ndo atakayekusaidia. Nguzo.
Ya ulimwengu, nguzo ya watakatifu, nguzo ya wateule. Simama na Yesu kwa gharama zote, hata kama pepo la ndoa linasumbua. Simama na simba wa kabila la Yuda. Hatukuumbiwa ndoa, tumeumba na Yesu wa Nazareti. Ndoa tumezikuta tukikua, lakini pia tutaziacha tukizeeka. Lakini Yesu wa Nazareti, Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata hey. Simama hapo ulipo.